Msako wa pombe haramu katika kaunti ya Taita umekuwa ukishuhudia kuongezeka kwa idadi ya wanawake wanaobugia tembo kwenye baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo. Viongozi wanaendeleza misako hiyo wakiwemo mbunge wa eneo la Voi Jones Mlolwa na gavana wa Taita John Mruttu walifanya msako katika kijiji cha Maweni na kupata ongezeko la wanawake walevi. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Ulikuwa msako ulioongozwa na gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu, mbunge wa Voi Jones Mlolwa na viongozi wengine katika kaunti hiyo. Msako uliosababisha kukamatwa kwa watu wawili tu wauzaji pombe haramu katika kijiji cha Maweni mjini Voi. Ni lita chache zilizopatikana katika msako huo, lakini kilichostajabisha ni idadi ya wanawake walevi waliopatikana katika sehemu za unywaji vileo.
Ile box wapi?
Ni wapi?
Nimekunywa tena mtaa mwingi sana.
Wapi wapi?
Eh?
Wapi na wapi?
Nimekunywa nyumba tatu.
Zipi?
Eh.
Gani gani na gani?
Hmm? Nilianza Tanzania. Hii nyumba ingine hii ndio ilikuwa mwisho.
Ipi?
Wasikia?
Ipi?
Kwani mlianzia wapi? Na mkaniambia hata pia hapa mmefika.
Sisi hatujui, si tuambie.
Sawa?
Tunataka
Mmeniambia pia hapa mmefika.
kunywa pombe pia sisi.
Siuzi. Umeona nimekuvutia nini kwa karai? Makombe.
Wanawake hao wanadai kuwa hali ya maisha imewazonga kiasi cha kuwatumbukiza kwenye vileo mara kwa mara.
Tuambie wewe huo unakunywa kwa sababu gani hasa?
Na stress. Stress. Bwana kwa ndani ya nyumba aenda katafute mwadhiriwa.
Kulikuwa na vioja pale wanawake hao walipojaribu kueleza ni wapi wanakokunywa pombe hiyo.
Sasa nitaka kunywa, nitakunywa wapi hapa?
Wewe toa pesa yako.
Si tupeleke mami tukakunywa. Twende.
Twende.
Toa pesa yako.
Twende.
Toa pesa yako. Na ile kazi unanifanyisha utanilipa.
Ah.
Maendeleo hakuna kwa sababu ya kulewa asubuhi mpaka jioni. Anasema anaenda kwa mchina, huyu ataweza chochote?
Karibu kila sehemu ambayo tumekwenda, tumekuta kwamba pombe iko nyingi, watu wanakunywa pombe kiholela holela, mchana na hata si usiku. Kwa hiyo siwezi kusema kufaulu kwa vita hivi katika kaunti zingine, lakini kama ile picha ambayo tumeona leo ndiyo hiyo iko katika sehemu zote za kaunti yetu, basi sisi bado tuna shida sana na mambo ya pombe.
Viongozi hao wametaka msako huo kuendelezwa kwa kina, hasa baada ya kubainika kuwa huenda polisi wanashirikiana na wauzaji wanaoficha pombe hiyo kabla ya msako kufanyika. Agnes Penda, KTN.